Enyi waja Allah, tunatakiwa kujisogeza kwa Allah, na mwezi huu wa Rajab hauna ibada maalumu iliyokuja kwamba watu wafanye ibada hii au ibada hii haswa imehusishwa na mwezi wa Rajab, bali yule ambaye atakayedai kufunga mwezi mzima wa Rajab au akafunga siku 10 mfululizo au 3 mfululizo akasema hii ni funga ya Rajab, mtu huyo atakuwa ameleta jambo la kuzusha. Imethibiti kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa katika zama zake akipiga mikono ya watu ambao wakifunga katika mwezi wa Rajab kwa kudai kwamba kuna funga haswa ya Rajab. Alikuwa akiipiga mikono yao na akiwalazimisha kwamba wale wasiitakidi kwamba kuna funga Rajab, bali ibada ambazo tunatakiwa tuzifanye ndani ya mwezi huu wa Rajab ni zile zile ibada ambazo tulizokuwa tukizifanya nje ya mwezi huu wa Rajab. Kwa maana mwenye kufunga funga za sunna Jumatatu na Alhamisi, funga ya Nabii Dauda, masiku meupe na afanye. Mwenye kuswali swala za sunna na swali, mwenye kuisoma Qur'ani na isome Qur'ani, mwenye kufanya wema, kuwatii wazazi wawili, silatu rahmi, kuunga udugu. Zote hizi ni ibada ambazo tunatakiwa tuzitende ndani ya mwezi.